Tuktabu ala alhanajir walau bilhanajir, kisa hichi kiandikwe kwenye roho hata kwa wino au maji ya roho yakiwepo. Kisikilize kisa vizuri. Ndio maana nakwambia leo Aba Laith atatoka ametunenepesha, tutatoka tumenenepa sote. Wewe vumilia tu, saa letu limoja tu, sio kubwa. Wadhukira anna iblisa la'anahu Allah kana yura fi zamani al-awwal, inasemwa kwamba Ibilisi alikuwa anaonekana zamani. Faqala lahu rajulun ya aba Murra, mtu mmoja akamwambia baba uchungu. Ibilisi akaitwa baba uchungu, na ni baba uchungu kweli. Aba Murra, kaifa asna hatta akuna mithlaka. Watukufu wa Kiislamu, kupanga watoto zetu majina mazuri yanayo tafsiri nzuri ni jambo mashrua, ni jambo limehamasishwa kwenye sheria. Kuna hadithi inasemekana kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaka mtu aje kumchinjia ngamia yake. Alipokuja wa kwanza akamuuliza jina lake, akasema naitwa Murra. Mtume akamwambia toka toka toka, si kufanya ngamia yetu na kuwa chungu. Kwa kifupi, Ibilisi ni baba Murra, ndo kunia yake. Mtu mmoja akamwambia Ibilisi, yani huu ni mtu aliwahi kumshinda Ibilisi akili. Msikilize vizuri, mtu aliwahi kumshinda Ibilisi akili, na ndio wa kwanza na ndio wa mwisho. Anampiga mbaya Ibilisi dongo la macho. Kaifa asna hatta akuna mithlaka. Ibilisi anajifanya tupiga dongo za macho. Sasa huyu alimkomesha, ilikuwa ni kiboko yao. Ewe Ibilisi, nitafanya vipi? Nataka niwe mfano wako, nataka na mimi niwe mbaya kama Ibilisi. Hamjasikiaga watu leo wanajiita mimi ni Ibilisi. Qala waihaka lam yatlub minni ahadun mithla hadha. Ibilisi akashtuka yeye mwenyewe, akashangaa, hakuna mtu ashagawahi kutamani kuwa kama mimi, hakuna mtu ashagawahi kuomba awe kama mimi. Ilo ombi lako hakuna hata mtu aliwahi kuliomba. Watu wote wakiniona wanakimbia. Wewe unataka uwe kama mimi? Fakaifa tatlubu anta, vipi vipi na kushangaa. Faqala ar-rajul, akamwambia inni uhibbu dhalika, nataka hivyo. Faqala lahu Iblis, Iblis akamwambia ama in aradta an takuna mithli, ukitaka kuwa kama mimi, na umekazania kijana, utakuja kuvunjika kichwa, utapasuka meno. Lakini maadamu unajifanya unataka kuwika na wewe ni kakuku kadogo kama jogoo, acha nikumwagie, kisha utajutia wewe. Fatahawan biswalati, wewe uwe unajitahidi kuwa mvivu wa swala. Ukitaka kuwa kama mimi Ibilisi, kuwa mvivu wa swala. Sasa sala ikifika, kana kwamba hakuna kitu kilichotokea, jifanye kama haupo. Wala tubali min alhalifi sadiqan kana au kadhiba. Kitu kingine ukitaka kuwa kama mimi, usijali katika viapo vyako. Je, uko mkweli au uko mwongo? We hapa tu. Ukiwa kwenye ukweli, ukiwa katika uongo, we hapa tu. Almuhim, kiapo kiwepo na ujitakase. Faqala lahu ar-rajul laqad ahadtu Allah alla ad'a as-salata wala ahlif yaminan abada. Yule jamaa kafara anambia Ibilisi, asante bana, kuanzia leo namwahidi Allah sintoachaga swala na sintoapaga kiapo hata niwe mkweli. Wanamsifia Imamu al-Bukhari, wanakwambia yeye mwenyewe anajisifia, anasema ma halaftu yaminan kadhiban wala sadiqan mundu ihtalamtu. Imamu al-Bukhari, sikuwahi kuapa kiapo niko mkweli, niko kwenye ukweli au niko katika uongo kuanzia nilipobaligh, kuanzia nilipokuwa na akili nikajua kama viapo ni vibaya, kuapa hapa ni alama ya unafiki. Sikuwahi kuapa niko katika ukweli, niko katika uongo. Ni janga. Ibilisi analisema hapa. Faqala lahu Iblis, Ibilisi alipomsikia jamaa huyo kampiga mbaya, akafika anamwambia ma ta'allama ahadun minni bilihtiyal ghayruka, hakuna mtu aliwahi kuchukua maalumati kwangu Ibilisi mimi kwa ujanja isipokuwa wewe. Wa ana ahadtu Allah alla ansaha adamiyan qat, na mimi namwahidi Allah sintorudiaga kumpa nasaha na kumfichulia siri za kufaulu mwanadamu milele. Ndio maana Ibilisi akawa Haonekani tena, akawa mkakamavu, akawa mbaya na roho mbaya kwa sababu ya ujamaa. Unajua mtu anaharibishwagwa kutokana na watu. Anza kuwa mtu kwa na karoho kake kazuri, anapenda watu, anapenda kutoa sadaka, lakini watu wanamtenda. Anajifanyia vitu vizuri, watu wanamsema, kale mtakaweza, kanataka kujionyesha tu, kanataka sifa. La ilaha illallah. Mtu anatoa sadaka, mbona anatoa ndogo, ana nyingi huyu. Kule mamitoni hela zipo, kule Mwarabuni wanaogota hela. Watukufu wa Kiislamu, sikilizeni hii athar kutoka kwa Abi Darda, isikilizeni vizuri. Ashham min al-asal ila qam minhu wala tasal, tam kuliko asali. Ingiza kijiko usiulize. Waruya an Abi Darda radhiyallahu anhu annahu qala, apokelewa kwa Abu Darda anasema, akram ibadillah ala Allah alladhina yurauna ash-shamsa wal qamara, waja wa Allah, katika waja wa Allah ambao Allah anawapenda, yani ambao Allah anawapenda katika waja wake. Yani ukichagua wale watu wenye Allah anapenda, wenye anawapenda zaidi, hatuchukui wale hawapendwi, ni lile kundi la waaminifu ambalo linapendwa na Allah, wenye wanawatangulia wanapendwa zaidi kuliko wengine ni wale wanaochungana na jua na mwezi. Wakina nani hao? Qalu ya Aba Darda man hum? Hata waliokuwa wanamsikia Abu Darda hawakuwaelewa kama jinsi wao kuwaelewa. Wanachunga mwezi na moto, wanachunga mwezi na jua. Aje kivipi? Qala almuadhinuna, akasema watu wa adhana, yaani wale wenye kuchunga saa, saa iko mkononi, alfajiri imeingia, Allahu akbar, Allahu akbar, chunga saa. Dhuhuri imeingia, shahadu an la ilaha illa Allah. Alasri kiingia, shahadu anna Muhammadan rasulullah. Ikiingia magharibi, hayya ala salah. Ikiingia alisha, hayya ala alfalah, mpaka la ilaha illa Allah. Hao watukufu wa Kiislamu ni waja ambao Allah anawapenda sana. Wa kullu man yura'i waqta salati min almuslimin, sio waadhini tu. Usiseme na mimi natamani wewe muadhini kama ni hivi. Kila mtu anaichungilia wakati wa sala. Yani wewe ukiwa unachunga wakati wa sala, yani ili sala isikupite. Ewa ndugu zetu, wakati wa sala umeshaingia, tusalini mpaka unazoeleka kwa kuwakumbusha watu wakati wa sala, unaingia katika fadhila. Wa min huna, na katika hapa watukufu wa Kiislamu tunapata faida kwamba tunapokuwa tunasali manyumbani kwetu, sisi tunasahau kutoa adhana. Ina faida nyingi sana. Leo unakutana watu wanakimu tu. Kukimu ndio lazima, kutoa adhana washatoa msikitini. Baadhi ya ulama wanakuambia naam, ikiwa kama msikiti umetoa adhana mkaisikia sawa, mnaweza mkaiacha, lakini sahih wallahu alam ni kwamba adhana hamuiachi mkisali hata jamaa ya pili msikitini. Washatoa msikitini adhana, mnasali jamaa ya pili, toeni adhana. Mnasali nyumba, toeni adhana. Wengi katika ulama wanasema mwanamke asitoe adhana, lakini la, aswahihi wallahu alam, kama jinsi alivyokariri Sheikh Al-Albani kwa Tamamul Minna, mwanamke na wewe toa adhana. Ukisali nyumbani peke yako toa adhana. Aisha radhiallahu anha alikuwa anatoa adhana. Kwa hiyo hii fadhila watukufu wa Kiislamu msipoteze. Dalili ya 377 ikihamasisha habari hizi za habari za swala inatoka kwa Muhammad bin Ja'far bin Muhammad an abihi an jaddihi radhiallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, asema Mtume, inna salata mardatun lirabbi tabaraka wa ta'ala.